Nimemsikiliza sana Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba, lakini vile vile taarifa yake aliyoitoa kwa vyombo vya habari wiki hii iliyopita. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri na msaidizi wako kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, lakini pia nipongeze serikali kwa ajira hizi mpya, kwa sababu tumeona kwamba ajira hizi takriban 32,604 kwa mujibu wa taarifa zinaenda kuigharimu serikali takriban bilioni 26.297 na kwa mwaka ni bilioni 315. Mheshimiwa Spika, hii ni hela nyingi sana ambayo sasa serikali inaitoa irudi kwa wananchi na hatimaye isaidie mzunguko huko mtaani. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba itatusaidia kupunguza ukali wa maisha na hatimaye vijana wetu ambao wamekuwa stranded kwa muda mrefu wataweza kupata uhueni, hali kadhalika waweze kwenda mbele zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri hasa kwa tamko ambalo amelitoa kuhusu mpango mzuri wa kufanya usahili katika mwaka huu wa fedha ambao unakuja, hasa swala lile la kuweza kufanya usahili kutokea kwenye maeneo yale yale ambao wananchi wapo kule. Nasema haya Mheshimiwa Waziri kwa sababu vijana wetu wamekuwa wanapata shida sana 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 kupita kiasi. Maana ilikuwa inafikia hatua mtu unajiuliza ni mwakilishi wa wananchi. Na mbaya zaidi hata hizi interviews zimekuwa zinafanyika mara nyingi kipindi wabunge tuko majumbani, hatuko hapa. Warao hata tungekuwa hapa tungeweza kuifili ile pinchi ya kwamba vijana wako hapa. Unaita vijana 3,000 kuja kuwafanyisha interview hapa Dodoma ya kutafuta watu 400 au watu 600. Vijana ambao wamekaa miaka 5 bila ajira. Vijana wamekaa miaka 4 bila ajira. Ila anapoitwa anaona matumaini yanakuja, anaingia kwenye mikopo ya pesa, wengine wanauza mali walizonazo, wanasafiri kuja Dodoma. Anafika hapa, kati ya 4,000 uliowaita ni 300 tu ndo watakaochukuliwa au ni 400 tu ndo watakaochukuliwa. Wale vijana wengine 4,600 wanarudi wapi? Wamekuwa wanarudi na masononeko makubwa na mioyo yao inauma, kwa sababu wanajiona kwamba hawana bahati, kusoma kwao ni kwa bure. Kwa ile hali, pamoja na kwamba tunao ukali wa maisha ambao tulikuwa tunaendelea nao, ile ile hali ilikuwa inaleta manunguniko huko mitaani na kuzidi kuleta chuki, hata kuichukia serikali. Kwa hiyo mfumo huu ambao tunasema tunauleta leo, vijana wafanyiwe usaili huko kwao, itatusaidia kutupunguzia vurugu nyingine ambazo zilikuwa zinatuletea kero kwa vijana wetu. Kwa sababu kama usaili utafanyika, ni mtu yuko Biharamulo akafanyiwa usaili pale pale kwake alipo, haingii gharama kubwa sana, kwa sababu bado ataendana na shughuli zake ambazo anahangaika nazo, na majibu yakija amekosa, atakuwa na matumaini ya kujaribu tena next time. Kwa sababu nimekuwa najiuliza kama tunaweza tukapeleka mitihani ya darasa la 7, tukapeleka mitihani ya kidato cha 4, tukapeleka mitihani ya kidato cha 6, wakaisimamia kule, hatimaye ikarudishwa huku ikasahihishwa. Unamsafirisha mtu hapa ambaye hana ajira muda mrefu aje tu hapa kufanya written examination, haikuwa sawa kabisa. Kwa hiyo tukupongeze kwa hatua hiyo nzuri ambayo sasa inaenda kutengeneza platform nzuri kwa vijana wetu, ili sasa waweze kutoka kwenye maumivu yale ambayo walikuwa nayo, hatimaye waweze kusogea mbele. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na haya yote yanayotokea, tungeomba sasa watu wa Sekretarieti ya Ajira wajitahidi zaidi, pamoja na kwamba watakuwa wanafanya huu mchujo, hebu haki itendeke. Haki itendeke kwa sababu nyinyi nyote ni wabunge humu ndani, tuko wabunge zaidi ya 390, kila mbunge anawapiga kura hapa, hata kama hamsemi, lakini lazima message za vijana wetu tunazo, na vijana wanalalamika, wengine wanakuambia mheshimiwa, jaribu kutusaidia. Ukimwambia kuna mfumo saa hizi, anakuambia hamna. Mbona wenzetu wamepitia sehemu fulani wamepata. Kwa kama kuna wabunge special humu wanao uwezo wa kupita huko, tujulishane ili na sisi tuje. Lakini kama kuna platform ya haki kwa wabunge wote, tunaomba huu mchakato ufanyike kwa haki, ili vijana wajue kwamba tuko kwa ajili ya kuwawakilisha, lakini hatuingilii mchakato wa usajili huko. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo jambo lijaribu kufanyika hivyo ili muweze kutusaidia. Lakini vile vile tumieni ya first in first out, FIFO itumike Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kuna mtu mwingine kamaliza miaka 5 iliyopita, unakuja unaajiri mtu aliyemaliza mwaka jana kozi ile ile, kwa kigezo gani unamwacha yule kule aliyekuwa amemaliza kipindi cha nyuma, wakati yule aliyekuwa amemaliza nyuma hakupenda kutoku apply ajira? Ni kwamba serikali haikuwa imetoa ajira, kwa alikuwa hana pa kwenda. Kwa fursa inapopatikana leo, tumpe aliyekuwa ametangulia nafasi, tuendelee kujipanga kwa ajili ya wale ambao wanakuja leo, kwa sababu umri wa kuajiriwa serikalini nao unapita. Kwa sababu tumeona sasa hivi vigezo vingi sana Mheshimiwa Spika, tumekuwa na vigezo vya miaka 18 mpaka 25, na hili jambo Mheshimiwa Spika naomba tuliweke wazi hapa.
Leo tuseme conditions nyingine ambazo zinawanyima fursa wa Tanzania tuziache. Katiba ya nchi hii inampa kila mtu haki ya kutokubaguliwa, hasa anapotaka kushiriki shughuli za maendeleo ya taifa hili. Sasa unapokuja unatangaza nafasi ya kazi. Mheshimiwa Spika, mimi nina document hapa. Nina tangazo la kazi. Hii ni Public Service Recruitment Secretariat tarehe 14 Aprili. Hizi wametangaza nafasi za Ngorongoro Conservation nyingi sana, nafasi ziko hapa. Lakini wametangaza madereva, wametangaza nini huku chini sasa kwenye condition, general conditions. All applicants must be citizens of Tanzania with age between 18 and 25 years old for certificate and diploma. Age 18 and 30 years for bachelor degree holders. Hii sikatai, nimeweka condition hii. Lakini nimerudi kwenye tangazo hapa Mheshimiwa Spika, hii hapa Pasiansi, chuo cha wanyamapori. Hiki chuo ni cha Wizara ya Maliasili na Utalii. Age walioweka hapa applications za mwaka jana ambao hawa wako shule leo, umeweka mtu anayetakiwa aingie chuo 8 mpaka 24. Sasa unajiuliza mtu aliyeingia chuo na miaka 10, miaka 24 labda na miezi 11 au miaka 24 na miezi 10, anamaliza chuo akiwa tayari na miaka 25. Alafu condition ya ajira, wewe huyo huyo unayemiliki wizara unampa condition ya ajira kwamba huyu mtu asizidi miaka 25. Na unajiuliza wewe mwenye chuo unampa condition huyu, umeongea na wizara kwamba ili darasa lote mtaliajiri, muda ule utakuwa umeisha. Huna hiyo condition. Matokeo yake unaweka condition ambayo unazidi kuongeza maumivu kwa Watanzania. Na kitu kibaya zaidi Mheshimiwa Spika, hii hapa wazazi wanalipa ada milioni 3, ada milioni 4. Mzazi amejihimu kapeleka mtoto pale chuo cha wanyamapori. Mtoto anamaliza unamwambia kazidi umri. Chuo kina condition zake, anayeajiri ana condition zake. Hili jambo naomba tuliache Mheshimiwa Spika. Ni lazima Watanzania tuwatendee haki na tuwape fursa ya kuajiriwa, kwa sababu hapa mngelikuwa mnafanya vizuri kama mnataka haya masharti ya miaka na nini, wachukueni fresh from school, wasomesheni wenyewe kwenye kile chuo, wapelekeni tayari, hiyo hatakuwa na kigezo kingine. Lakini usiache mzazi anapeleka mtoto wake pale, mtoto hujampa condition hiyo, anaenda anamaliza chuo, yuko mtaani, unaanza kumwambia miaka 25. Miaka 25 anaitoa wapi? Miaka 4 hujaajiri. Wale
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nitaka nimpe Mheshimiwa Engineer Ezra anachokizungumza ni kweli, sio tu kwenye maliasili. Ajira zote ambazo serikali inatangaza inaweka vigezo ambavyo vinaingua Watanzania wengi wasiweze kuajiriwa bila kuangalia uhalisia wa umri na lini anamaliza chuo. Sio kwenye maliasili tu, ni sekta zote ambazo wanatangaza, hata kwenye majeshi.
Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea. Labda sasa kwa kumalizia kwenye hii eneo, ningeomba kama bunge, sisi ndo tuna nafasi ya kuwasemea vijana hawa wa Kitanzania na wazazi hawa ambao wamepeleka watoto wao. Hii condition naomba tuiangalie upya, ifutike. Kama ni kusaidi, itena hata watu 10,000, mtafute wawili, lakini hawa wawili mnaowataka wapeni fursa, kila mtu ajue kwamba niliapply sikuzuiliwa, kuliko hiki kinachofanyika leo. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na hali nyingine pia tumeiona recently, kazi nyingi ambazo zimekuwa zinatangazwa, magereza, polisi, uhamiaji, condition mtu hao amepita JKT. Ni lini taifa hili liliweka kigezo cha kupita JKT? Au ililetwa humu tukakubaliana kwamba sasa JKT, kama JKT ndio condition, turuhusu vijana wetu walioko mtaani waanze kwenda JKT, na serikali itupe nafasi ya kwamba vijana wote walioko mtaani mtaweza kuwabeba kweli? Tukiruhusu vijana wote waliomaliza form 4 waje wajiunge na JKT, tutaweza kuwabeba? Hatutaweza. Kwa hiyo hii condition nyingine tujaribu kuzitoa ili tutengeneze fursa sawa kwa vijana ambao wako huko, kila mmoja aone na aweze kuitumia nafasi yake kushiriki kwenye kuleta maendeleo ya nchi hii. Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage.